Sasa kwa kuwapelekea kwa wachezaji.
Nachoambia mashabiki wote, wapenzi na wanachama wa Simba Sports Tanzania nzima na nje ya Tanzania, wawe waendelee kuiombea dua tu timu yetu, wasio na wasiwasi aina yote. Cha muhimu katika mashindano haya hasa ya ligi ni point. Tumepata pointi tatu muhimu, haijalishi goli ngapi wala goli ngapi. Kadri siku tunavyokwenda timu yetu itazidi kuchaji. Itakapochaji iko siku mtu atakula hata 15, 16, sio na wasiwasi wa aina yoyote. Mimi naamini timu yangu iko imara, wachezaji wangu wako imara na waamini kwa asilimia 100 kwa 100 kwa 100 kaka. Sina wasiwasi wa aina yoyote yani. Sina wasiwasi.
Uondokaji wa kocha jana Didier Gomes ameondoka tayari Simba. Mashabiki mna kipi cha kuongea?
Hamna, unajua kila timu inakuwa na taratibu zake. Nafikiri ukifuatilia vizuri, unajua viongozi wetu wameangalia, haiwezekaniki tunacheza tena mashindano ya shirikisho. Kocha wetu yule pale pamoja ni mkubwa, lakini kuna vibali ambavyo vinamzuia asikae kwenye benchi lile pale. Kwa ile kitendo cha kutokaa kwenye benchi akae pamoja na sisi huku, ile naye imekuwa haisui wala haikupendeza kivile. Kwa hiyo wameonelea na target yao ilikuwa aingize timu nusu finali, imeshindikana, akaona bora waachane naye kistaarabu, na mwenyewe CV zake zimekaa vizuri na ana muda mrefu atapata tu timu moja ya kufundisha timu nzuri. Kwa ni mwalimu mzuri, sema ndio hivyo tu.
Kwa upande wenu nyinyi mashabiki sasa mna lipi la kuongea hapa? Je, mwalimu abadilishwe, anaitwa kocha mkuu hapa au abakie huyu huyu?
Inategemea viongozi wetu wao watakavyoamua wao, watu kocha wote watakayetuletea sisi. Sisi tunataka sisi timu yetu icheze mpira mzuri tu. Wenyewe mnajua sisi tumezoea sana kupiga piga mipasi ile. Kama leo kwa mfano tumepiga pasi milioni 2.5. Kwa hiyo sisi tunapenda sana pasi nyingi, yani Simba Sports. Hatupendi kulibutua huku liende kule. Sisi tunataka pasi ziwe nyingi, ndio target ya Simba Sports. Maana timu zingine zikipiga pasi kama 15, 20 huwa zinashangilia, yani ni vitu kwao vya ajabu, lakini sisi target yetu sasa hivi pasi kuanzia milioni 1, 2, 3, kama leo milioni 2.5. Kwa hiyo mwalimu atakayetuletea ahakikishe timu inapiga pasi nyingi sana mwanangu.
Manara jana akisema kwamba sasa hivi mpinzani aliyobakia kwa upande wa Yanga ni Azam, Simba ameitoa. Hii kauli wewe unaizungumzia?
Vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa kivile wala kuuliza hata kama kusoma hujui, utakiwi kuuliza picha ya nani. Haji Manara anajulikana. Hivyo kwa akili yako ufananishe Yanga na Azam kwamba ndo iwe dabi wewe inakuingia. Achunguze yule, naona kidogo akili yake inataka kama kuanza kumluka sasa hivi. Kwa sababu haiwezekani kila anapokwenda kwenye vikao ye Simba. Kila anapokwenda vikao ye Simba. Ye sisi yule tushaachana naye. Aiongelee timu yake. Sisi yule hatuna habari naye tena. Tunajua anaipenda sana Simba, lakini ule muda ushakwisha. Ule muda ushakwisha. Hizi zama zingine kaka. Aendelee tu na maisha yake na Simba achane nayo. Hii Simba tena nyingine sana kaka. Sisi tunaendelea kupanda ndege, wao wanapanda matembele. Vitu viwili tofauti. Sisi tunaendelea kufunga mkanda kaka. Wao watahangaika na mabasi, tunahangaika na midege tu kakango. Yes kakangu.
Bana, unazungumziaje nafasi ya kocha wa magolikipa na kocha wa viungo ambaye wameachwa na Simba? Unaona alikuwa sahihi kuacha wakati huu?
Unajua Kafu wana taratibu zao. Unajua wana Simba wengi nafikiri watakuwa waelewi. Kafu wana taratibu zao. Unajua asilimia kubwa sana makocha wa Kiafrika wakienda kwenye nchi za wenzetu Europe, kuna vipengele ambavyo wamewekewa. Masharti yamekuwa kidogo magumu magumu. Kwa hiyo na Kafu kama Kafu wakaamua na wao sasa, mwalimu yote anaotoka nje ya nchi lazima kuna baadhi ya vyeti awe navyo. Kama hana, astahili kufundisha soka katika Afrika. Kama ukiangalia kocha wetu yule pale, yeye alikuwa ana cheti cha kusababisha akae kwenye benchi. Yule kocha wa magolikipa aliyotoka Brazili naye ana kibali cha kusababisha yeye awe kocha wa magolikipa. Hata yule kocha wetu wa viungo ni kocha mmoja mzuri sana alikuwa, lakini kumbe yule kule kwao Tunisia alikuwa ni mwalimu tu. Kwa hiyo ni mwalimu kama hapa kwetu kama yule mnavyomjua kama yule.
Alikuwa kwenye wizara ya michezo Tunisia, lakini.
Lakini alikuwa kama ni mwalimu tu katika ile wizara kufundisha baadhi ya watu na nini kusoma. Ni kocha mmoja mzuri, lakini vibali vimekataa. Na isitoshe Simba Sports tumeletewa taarifa muda mrefu kwamba bwana huyu mwalimu pamoja nyewe mnaye, lakini vibali hivi na hivi hana. Kwa hiyo sasa viongozi wetu wakaangalia tusipate tabu kubishana sana na Kafu, tupate taratibu na sheria. Kwa hiyo ile ndo imemkosti, lakini ni kocha mmoja mzuri, mwalimu mmoja mzuri. Wachezaji wetu zamani tulikuwa tukicheza na Prison ndio alikuwa anapata tabu sana, lakini yeye amesababisha Prison kuchemka kutokana na yeye uwezo wake wa kuwapa stamina vijana wetu. Vijana wetu wote wana stamina, ukigonga yeye ametulia, utafikiri kama mwili chuma, mlingoti chuma. Kwa hiyo viongozi wetu hawajalizika wale kuondoka, Lakini ndio vibali na taratibu na sheria ndio zilizowatoa wale kakangu.
Sawa, tuje kwenye performance ya Joash Onyango leo ambayo inaonekana ameteswa sana kule katika eneo la katikati pale. Unazungumziaje performance ya Joash Onyango leo?
Onyango ni beki mzuri na asilimia kubwa mabeki wengi sana wa usajili wa Simba Sports ni mabeki wazuri. Inategemea tu hali ya mchezo unacheza cheza vipi. Kwa mfano leo ukiangalia Enoch Inonga Baka uchezaji wake na Onyango, kutokana na wale yani jinsi uchezaji wao wale polisi, ndio ikabidi lazima wale wawekwe, kwa sababu ukimwangalia yule Onyango mwili chuma, kila kitu chuma.
Lakini alikuwa anateseka sana mwanzoni mwa.
Haina kuteseka, wamefunga goli ngapi? Hawajapata hata goli la offside kakangu. Hizo story tu. Sisi tunachotaka pointi 3, goli muhimu kama hivi tumewafunga wale ambao wanaongoza ligi. Sisi ndio Simba na siku zote nakwambieni Simba sio kuku. Leo umeamini Simba afi mara mbili. Si umeona? Kuisha habari yao kaka.